Hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner, actions murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, pole.
Habari zetu hapa media, ni matumaini yangu kana kwamba mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Mambo yamezidi kuchemka katika ulingo wa siasa. Hii ni baada ya beberu wawili ambaye si mwingine ila ni George Natembeya na MP ama mkubwa kiongozi wa wengi pale kwenye parliament anajulikana kama Kimani Ichungwah kutofautiana hadharani mbele ya umati katika mazishi ya mwenda zake mamake, not mamake Konradhi, shosho yake Moses Wetangula. Vita zilizuka baada ya George Natembeya kuiagiza serikali inafaa itilie maanani kuacha visa vya kidnapping na abduction na kuacha kuumiza familia, ikifahamika hapo mwaka uliopita 2024 kumekuwa na visa vingi sana vimeshuhudiwa vya abduction, na kufikia hivi sasa moja ya watu wengi ambao wamekuwa wakiripotiwa kuwa wamepotea kupatikana wakiwa wameiaga, wengine kupatikana miili yao katika makafani ya kuhifadhi maiti. Hili ni jambo ambalo lilipata kumwingia vibaya Kimani Ichungwah na kuonekana kuchemka na kusema kutema cheche za maneno kumwelekeza George Natembeya. Hivi ndivyo George Natembeya alivyomwambia hadharani ana kwa ana William Samoei Ruto na Kimani Ichungwah.
Ambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana. It's not enough. So pia ningependa kuchukua nafasi.
Baada yake Kimani Ichungwah kusikia George Natembeya amemwingilia rais, kwa upande mwingine alionekana kuwaza na kuwazua. Je, ni vipi atakavyomenyana na kigongo huyu wa pale Bonde la Ufa? Katika moja ya usemi zake Kimani Ichungwah alionekana kutoa maneno haya kana kwamba mwaka ulipokuwa ukihudumu kama commissioner ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walitumika na serikali yake Uhuru Muigai Kenyatta kukidnap na kuua familia za watu pamoja na kuwafukuza katika Bonde la Ufa. Haya ni maneno machache kati ya mengi ambayo aliyokuwa akiyazungumza Kimani Ichungwah.
Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli.
Huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI. But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu speaker wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.
Vita zikizidi kuwaka na maneno kuzidi kumiminika, Francis Atwoli ambaye ndiye mwenyekiti mkuu katika chama cha wafanyabiashara hakuonekana kubaki nyuma, mbali alionekana kutia chumvi katika kidonda, huku akimnong'onezea Kimani Ichung'wah kana kwamba mwaka 2022 alihusika vikubwa katika kumnunulia kura anayejiita gavana wa bonde la Ufa sio mwingine mbali ni George Natembeya. Je, maoni yako yatakuwa ni yepi kuhusiana na vita ambavyo vilisheheni katika mazishi haya? Naomba usisahau kutupa comment yako pale kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Tupatane tena wakati ujao.
Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao.
Jina langu ni Victor.
Wewe umekuwa ni regional commissioner.
Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha. Wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI. But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here.